Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa mara ya kwanza amejitokeza na kuweza kushambulia serikali ya Kenya kuhusiana na wale ambao ni wanajeshi kutoka taifa jirani kuweza kuvamia eneo la Mandera na kuweza kuwaumiza wale ambao ni wakazi ambao wanaishi maeneo ya kaskazini. Kulingana na Mheshimiwa Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo kwenye ibada moja ya kanisa, ameweka wazi kwamba sasa licha ya kwamba yeye aliweza kutoboa siri hiyo mapema kwamba Rais William Ruto anashirikiana na kikosi cha Al-Shabaab, sasa viongozi wengi wa kijeshi wametulia tu hapa nchini Kenya, wakati ambapo watu wengine kutoka mataifa mengine wanakuja nchini Kenya na kuweza kuwaumiza wale ambao ni Wakenya ambao wanaishi kwenye mpaka, anazungumzia kule Mandera. Na kulingana na Riggy G ameweka wazi kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kutekeleza majukumu yake na pia imeshindwa kuwalinda wale ambao ni Wakenya. Kulingana na Riggy G ambaye ameweka wazi kwamba ni yeye pekee ndiye ataweza kutetea taifa hili, wakati ambapo taifa hili linaendelea kushambuliwa na wale ambao ni maafisa wa kijeshi kutoka mataifa jirani, hasa kule Somalia, ambapo amerejelea mfano wa Jubaland. Kulingana na Riggy G ameweka wazi kwamba licha ya kwamba Wakenya wanaendelea kupitia hali ngumu ya maisha na wanaendelea kuvamiwa ama kushambuliwa na wanajeshi kutoka mataifa jirani, bado hata idara ya usalama hapa nchini Kenya haijaweza kuzungumzia suala hilo. Kando na hayo, pia Rigathi Gachagua ameweza kuguzia suala la wizi wa mashamba hapa nchini Kenya, akisema kwamba Rais William Ruto aendelee kuiba shamba, lakini ajue vizuri kwamba imesalia tu miaka 2 aweze kuelekea nyumbani. Hebu tuweze kutazama video hii tuone vile Rigathi Gachagua ameweza kumshambulia na kumfunika Rais William Ruto wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Kajiado, ambapo pia ameweza kuhutubia.
It is important tuheshimu watu wa Kenya. Finally, tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking. The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defence Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. So tuambie watu ya Mandera, hata viongozi wenu wakinyamaza, sisi tuko. Tutatetea nyinyi kwa sababu hatuwezi kubali muhangaishwe na magaidi kutoka nchi jirani.